Kuna nyumba hizi za urithi.
Mm.
Kawaida katika nyumba za urithi wakibakia watoto watatu au wawili, mmoja lazima awe sawa, afu kuna mwingine kidogo akili zake zinakuwa kama blonga, hata kama haikuja kaa sawa, anakuwa king'ang'anizi king'ang'anizi, anakuwa na mahesabu yake.
Mm. Chenga. Mm. Mm.
Tuuze bwana nyumba, tuuze, kila mtu afanye mambo yake.
Mambo yake. Mhm.
Sasa jambo hili limeenda limechukua karibia miaka 3. Wenzio wameona mbona bwana huyu anatusumbua sana, labda ana malengo yake.
Mhm.
Mm.
Wakakubaliana nyumba wauze.
Mhm.
Wenzio walivyouza nyumba, walivyogawana hela, wameenda kununua nyumba.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo bado pakulala kupo.
Papo. Mhm.
Kumbe yule bwana anakazania wauze nyumba, kumbe yeye ana mpango wa kujihusisha na biashara ambayo hajafanya research.
Mhm.
Mhm.
Sio, unanielewa hapo?
Mhm.
Unajua kuna watu wengine wanakuwaga na viranga, ukiona mwenzio kafungua mduka akapata mihela naye unakuwa yani kama unawashwashwa unahisi nami nitafanikiwa. Bwana yule kajiingiza kwenye biashara Mbeya huko.
Mhm.
Kamuuliza rafiki yake, kama bwana, biashara inayouza kitimoto.
Mm.
Kitoto.
Jamaa kaona kweli nguruwe wanatoka, kaambia we kuna mji kula nguruwe ka Dar es Salaam.
Mhm.
Kweli jamaa na fuso lake milioni yake 10 uyole.
Kitimoto.
Uyole kapakiza nguruwe yake kwenye fuso. Akili yote anajua nikifika Dar nikirudi kuna milioni 20 hela yangu haijakatika.
Mhm.
Alipangalo Mungu. Bwana yule Mikumi. Gari panja.
Wewe.
Shwaini.
Kaza roho.
Nguruwe mmoja mmoja, ameona nguruwe wenzao sasa.
Wameshuka.
Wote wameteremka nguruwe wana akili.
Wanaingia porini. Mama yangu.
Kwa unapoambia wasile nguruwe wele.
Wameingia mbugani.
Wameingia mbugani. Jamaa kavurugwa naye kashuka anaanza kufukuza nguruwe arudishe. Kufika pale kafanikiwa kakamata nguruwe wanne katika nguruwe 38.
Oba.
Anarudi na nguruwe wanne. Askari poli wanaolinda wanyama pori.
Umekamata wanyama wetu, nguruwe wetu.
Kakamatwa akapewa kesi, akaambiwa anaiba nguruwe, anaiba wanyama pori. Yaani ukiachana na nguruwe kuna twiga amepotea juzi, wako wapi? Mpaka leo hii kesi iko mahakamani.